Na kizaazaa kilizuka katika eneo la Katani, sehemu ya Athi-River, kaunti ya Machakos, baada ya wakazi ambao wamejawa na ghadhabu kusitisha shughuli kwenye matimbo ya eneo hilo. Wakazi hao walichukua hatua hiyo wakidai kwamba baadhi ya wawekezaji wanashirikiana na maafisa wa kaunti ya Machakos kuendeleza shughuli zisizo halali. Matimbo hayo yako kwenye ardhi ya zaidi ya ekari 200.
Ebu ni gospel ama?
Ile kitu itatusumbua hapa ni kuona kware zilifungwa ikisemekana meet NAMA requirements, ila hali ili kware zilivyofungwa kulikuwa tuitwe tukae kwa pamoja kama Mount Agency tuelewane hizi kware zinafungwa kwa nini na iko na makosa gani. Lakini mpaka wakati walibeba mashine na wakafunga kware, walienda wakaweka mashine. Nasikia county government imeweza kukaa chini na ikaita investors wa area hii yote, wakawaambia wanafungua kware leo na kila mmoja awekelee shilingi 200,000 ndio arudi kazi na kware zifunguliwe. Tunauliza ya kwamba kware zilifungwa kwa ukosefu wa pesa ama zilifungwa juu ya siasa ama namna gani?
Kama mimi nimerisi shamba, sipati pesa kutoka kwa investor wangu, ati pesa zinaenda kwa kaunti. Kaunti inafaa kunisaidia ama inafaa kuninyang'anya? Kufikia hapa sasa niko nimemdai milioni 50 milioni hajanilipa.
Na gavana, angalia shida yetu hii, angalia pesa inasemekana inatolewa 200,000. Hiyo pesa inapelekewa wakubwa na sisi tunakufa hapa na njaa. Hiyo kitu tunakataa. Mambo yenyewe hao wakuja hapa wakae chini na sisi, ndio sasa tujue tutafanya namna gani, sababu hata sisi tumechoka.
Mtazamaji, unatazama taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi katika sehemu yetu ya pili. Endelea kuwa nasi.